Na mtazamaji, waziri wa michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba ameweza kuomba radhi na msamaha kwa wananchi wa Kenya. Hii ni baada ya shirika la utangazaji la taifa KBC kushindwa kurusha hewani mechi za kufuzu katika kombe la dunia la mwaka 2026 kati ya Harambee Stars Kenya na Gabon, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hawajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo Ababu Namwamba aliweza kupanga ratiba ya kuonyesha mchezo huo ulioweza kuchezwa siku ya jana, kwani pia Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuwatakia Harambee Stars kila laheri katika mchezo huo wa siku ya jana. Leo hii ama mapema leo hii, Mheshimiwa Ababu Namwamba kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa akaunti ya X maarufu kama Twitter hapo mbeleni aliweza kuilaumu KBC huku akionya na kuomba radhi mashabiki wa Kenya walioweza kuwa na nia ya kutazama mechi hiyo kushindwa kufanikiwa kuitizama. Ila habari njema ni kwamba huenda Mheshimiwa Ababu Namwamba akaweza kutolewa katika wadhifa huo, kwani sote tunafahamu kwamba hivi sasa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza usingependa aibu kutokana na tukio lililoweza kutokea JKIA. Hivyo basi uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ni lazima uweze kuimarisha na kupanga mikakati sahihi kwa kutoweza kudhalilika kama ilivyoweza kutokea hapo mbeleni. Usisahau kusubscribe, pia nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.